Kujali shida zetu, dhamana waliopewa, msaada wetu tutoe, hii ni yetu wenyewe sisi, faida mimi na
La msingi wa barabara hii ya kilomita 3.8 inayotoka Sharifumsa hadi Bububu. Pili, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Tunawashukuru sana, hususan wakala wa barabara ambao ndio waliotekeleza ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa kweli mkoa wetu tunafarajika sana kila tunapoona barabara hususan za ndani kama hizi zinafunguka. Sisi kwetu ni faida kubwa na tuna kila sababu ya kushukuru kwa maendeleo haya makubwa ambayo yamekuwa mkiwaletea wananchi wetu. Tunawashukuru sana na tunaamini kwamba kazi hii mnayofanya serikali mnatekeleza ilani, lakini pia na ahadi mbalimbali ambazo viongozi wetu wamekuwa wakitoa. Kwa hiyo sisi kwa leo tuna furaha sana na tunayaona, tuna kila sababu ya kushukuru matunda ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Maana maendeleo haya makubwa tunayoyashuhudia ni matunda ya mapinduzi yetu matukufu. Fagilia mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio uwanja wangu wa kusema, nimeambiwa niseme machache, lakini kwa hakika nataka kusema barabara hii ya Sharifumsa Bububu, mbali na kunufaisha shehia sita ambazo zimepita katika eneo hili, lakini pia barabara hii ni kiunganishi kizuri sana kwa barabara kuu ya Bububu, ambapo wakazi wa kaskazini ya Unguja na wakazi wa maeneo mengine huwa wanaitumia. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi katikati hapa maeneo ya Kibweni kutoka skuli ya Bububu kunakuwa na foleni kubwa, lakini kukamilika kwa barabara hii, lakini hata kama bado haijafunguliwa, leo tumeweka jiwe la msingi. Kwa hatua hii iliyofikiwa, barabara hii ni shortcut nzuri sana kwa wale watu wote wanaotumia barabara ya kaskazini kwenda mjini. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuna imani kwamba ujenzi wa barabara hii utakamilishwa kwa haraka ili wananchi wote wanaotumia barabara hii waendelee kunufaika na matunda haya ya mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naelewa kama kuna baadhi ya changamoto pengine zipo, manake ningependa kusema hii, mara nyingi wananchi wa maeneo haya sisi ndo watu wanaotuletea vilio. Kwa hiyo nisiposema wanaweza kuona kwamba pengine DC wetu hashughulikii tatizo ambalo linaonekana. Siku zote wanasema maendeleo yoyote yanakuja pengine na changamoto. Sisi tunaziita changamoto, sio matatizo. Kwa hiyo nataka kusema zile changamoto ambazo zipo, tunaamini leo wizara ipo na leo Mheshimiwa Waziri umekuja, zitatafutiwa ufumbuzi, zikiwemo swala la mitaro mikubwa ambayo itahimili maji ili wananchi wetu waweze kuondokana na tatizo hilo wakati wa mvua. Na tunaelewa kwamba wizara na wajenzi wa barabara hii wanashughulika na jambo hilo. Kwa hiyo naomba wananchi tuendelee kuwa wastahamilivu, lakini tuendelee kutoa mashirikiano kwa wizara hii ya ujenzi, na pia tuwapongeze, maana tulikotoka sipo tulipo leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru kuliko kulalamika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, mimi sitaki kusema sana, lakini naomba sana utupelekee salamu zetu za dhati kabisa Na za hongera kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunamsalimia sana na tunamshukuru na tunamuunga mkono kwa yale yote anayoendelea kuyatekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kusema katika hadhara hii, najua kuna wananchi wengi hapa wa wilaya hii ya Magharibi A, kwamba neema kubwa inakuja katika wilaya yetu. Wizara hii ya Ujenzi inakwenda kufungua barabara muhimu za ndani kwa ujenzi wa lami. Naomba tufagilie sana wizara hii. Wizara hii inakwenda kutujengea barabara kilomita 31.9 na ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupeleka salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini kwa wale viongozi wa wizara ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi wananchi wa Magharibi A katika mkoa wa Mjini Magharibi tunawashukuru kwa hili na tunawaombea kila laheri ili ujenzi wa barabara hizo uanze kwa haraka. Na ningependa nizitaje barabara hizo ili wananchi wazijue kwamba wizara hii inakwenda kujenga barabara ya Kama Msikitini hadi Kama KMKM kilomita 3. Lakini pia anakwenda kujenga barabara ya Bumbwisudi Kizimbani kilomita 3.3. Lakini barabara nyingine muhimu kwa uchumi ni barabara ya Mwakaje Mwachalale Bumbwisudi kilomita 4.9. Lakini barabara nyingine yenye kilio cha tangu cha muasisi wa Mapinduzi nayo inakwenda kufunguka ni barabara ya Masingini Kidichi kilomita 8. Barabara nyingine ambayo inakwenda kujengwa ni barabara ya Mtoni Kidatu Miembe Saba Mkapa Road kutokea kilomita 2.3. Lakini barabara nyingine ni Kibweni KMKM Mwanyanya Msikitini KVZ kilomita 4.3. Na barabara nyingine ambayo inakamilisha kilomita hizo 31.9 ni barabara ya Mwera Polisi Kibonde Mzungu. Nani kama Dr. Hussein? Nani kama Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi? Kwa kweli sisi wananchi tumefarajika sana. Tumefarajika sana kwa kwenda kuzifungua barabara hizi. Tunaamini maendeleo makubwa tutayaona. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, ningeomba kwa ruhusa yako nimsimamishe mbunge wa jimbo hili la Mtoni asalimie tu kidogo. Karibu sana mdogo wangu Abdul Hafar.
Mapinduzi! Watu wazima mlioni, shemeji zangu, tumsifu Yesu Kristo. Watu wazima mlionizidi, shikamoni. Saizi yangu mambo vipi? Ambaye anajijua amechukua ila watu wazima na saizi yangu anirejeshee, japo kwa message kama kawaida. Ndugu mgeni rasmi, mimi nimefarijika sana leo kwamba sherehe za Mapinduzi, sehemu ya kitu ilichokiona ni kuja kutuwekea jiwe la msingi barabara yetu hii. Labda Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuibie siri moja. Kabla kujengwa barabara hii, ulikuwa ukitoka pale kwa Kisasi mpaka kufikia hapa ungetumia zaidi ya dakika 25 kama hakuna mvua. Ikinyesha mvua hali ni mbaya zaidi. Kwa tunaishukuru sana serikali yetu. Tupelekee salamu kwa Dr. Hussein Mwinyi. Sisi wananchi wa jimbo la Mtoni, katika hatua awali ya kujengwa barabara hii kwa lami tumefarijika sana. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hakuna raha inayokuja bila changamoto. Mgeni rasmi, ukubwa raha, lakini una changamoto.
Wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nakula kwa kulishwa, sasa inabidi nile mwenyewe, na nilipokuwa mkubwa nikitafute kabisa. Sasa kujengwa barabara hii kumeleta changamoto ambazo wananchi wanaumia, hasa kipindi cha mvua. Lakini nikuombeni sana, natambua kupitia serikali yetu, mkuu wa wilaya, nanyi nyote mnalijua, kama mlivyotutafutia ufumbuzi wa kuwa na barabara ya lami iliyotutoa kwa Kisasi ikapita mpaka enda kutokea Bububu skuli, tutafutieni ufumbuzi wa maji yanayozidi kukusanywa na barabara hii ili wananchi wa shehia zote katika jimbo letu wasipate madhara. Na chini ya Dr. Hussein Mwinyi na serikali yenu mnaiongoza, sina mashaka na nyinyi. Lakini mheshimiwa, la mwisho nishukuru sana, kama kuna hamu niliyokuwa nayo katika maisha yangu ni kuona katika uongozi wangu wa awamu hii ya miaka 5 na awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi, basi katika barabara kilomita 220 Dr. Mwinyi alizoahidi na katika jimbo letu zinapita. Mimi nimefarijika sana, na mkuu wa wilaya hapa amewaeleza wananchi wazi, serikali ya Dr. Hussein Mwinyi itaenda kuijenga barabara kutoka KMKM hospitali, itapita kwa Botoro, itatokea hapa na itaendelea kujengwa mpaka KVZ kwa kiwango cha lami. Sisi wanamtoni hatuna kesi na nyinyi, tunasubiri utekelezaji. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana, lakini kuna moja niliambiwa nilichomekee. Barabara hii iliyojengwa tangu inapoanza mpaka inapoishia ni makazi ya watu. Hakuna pahala utakapopita usikutane na makazi ya watu. Hata pale unapopita katika eneo la JWTZ kulia kwake kuna makazi ya watu. Sasa ombi letu la ziada, itakapokwisha angalieni kasma zenu serikali zilizobakia, tuwekeeni na taa ili usiku tuteleze vizuri. Baada ya kusema haya, nashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara ya Sharifumsa Mwanyanya mpaka skuli ya Bububu yenye urefu wa kilomita 3.8 ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ambayo pamoja ya ujenzi wa barabara ni utekelezaji wa mradi wa pamoja na ujenzi wa barabara ya Kinduni Kichungwani Kitope na pamoja na barabara hii ya Sharifumsa hadi kule Bububu, skuli ya Bububu. Kwa upande wa barabara hii ya Sharifumsa Mwanyanya hadi skuli ya Bububu, ujenzi wake ulianza rasmi mwezi wa Oktoba 2020 na itajengwa kwa kiwango cha lami ambapo ujenzi wake unatekelezwa kwa kutumia fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa asilimia 100 chini ya usimamizi wa Wizara ya Mawasiliano, Uchukuzi, Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Ujenzi wa barabara hiyo unafanywa na kampuni ya wazawa ya Coastal Dredging Construction Limited inayotoka hapa Zanzibar. Mkataba wa ujenzi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, baina ya serikali kwa maana kwamba Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na mjenzi ulitoa saini katika mwezi wa Juni 2020 na barabara hii inatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 3.44 hadi kukamilika kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii inajengwa kwa kutumia lami ngumu na katika sehemu kubwa ina upana wa mita 8 kwa sababu ziko baadhi ya sehemu hatukuweza kufikisha upana wa mita 8, ikijumuisha njia waendao kwa miguu pamoja na kuwekewa alama za barabarani zitakazoongoza watumiaji wa barabara hususan madereva wanaopita katika barabara hii. Aidha, barabara hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kupita gari kwa kasi ya mwendo usiozidi kilomita 60 kwa saa na gari zenye uzito usiozidi tani 10. Vile vile barabara hii imejumuisha ujenzi wa misingi ya maji na njia ya kupita maji katikati ya barabara kwa maana drifting. Wengi ambao tulipita eneo hili tumeliona eneo lenyewe, pamoja na culvert moja ambalo liko sehemu huku kule mbele karibu ya Bububu. Pia barabara hii imewekewa nguzo za hifadhi ya barabara road reserve katika baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kuweka road reserve, kwa sababu barabara hii kidogo majumba yake yako karibu sana na barabara, na nguzo za kuonyeshea miundombinu ya kukatisha huduma mbalimbali za jamii zikiwemo huduma za kupitisha mabomba ya maji hapo barabara hii itakapokamilika. Aidha, katika barabara hii jumla ya mita 150 imejengwa kwa kutumia zege. Eneo kubwa ni eneo hili ambalo tupo, imejengwa kwa zege kutokana na sehemu hii kuwa ni sehemu ambayo inapita maji. Sasa tungeweza kutumia lami Kidogo isingeweza kustahimili kwa muda mrefu, kwa sababu lami na maji kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa haviendani. Kwa hivyo tuliamua, wataalamu wetu walitushauri eneo hili tulijenga kwa kutumia zege gumu, na urefu wa eneo ambalo tulijenga zege gumu ni kama mita 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na serikali, napenda kutoa shukurani za dhati kwa wote wanaochangia kwa njia moja au nyingine zinazowezesha kufanikisha ujenzi wa mradi, kukamilika kwa mradi huu. Aidha, shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana pamoja na uongozi wa ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A dada yangu Susan Kunambi pamoja na viongozi walioko chini ya wilaya yake na viongozi wote wa wilaya hii wakiwemo masheha na wananchi wanaoishi katika maeneo inapopita barabara hii kwa mashirikiano yao makubwa wanayotupatia katika kutekeleza mradi huu. Aidha, nawashukuru wafanyakazi wote wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa mashirikiano yao mazuri wanayotoa kupitia katika kipindi hichi chote cha ujenzi wa barabara hii. Shukurani zangu za dhati ziende za dhati na za kipekee ziende kwa mfuko wa barabara kwa kuratibu kwa karibu pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu wakati tunaendelea na ujenzi huu wa barabara, na vile vile kutusaidia sana kusimamia matumizi ya fedha ambayo yalikuwa yanatumika katika mradi huu. Aidha, naishukuru kampuni ya wazawa Coastal Dredging Company Limited hapa Zanzibar kwa kuendelea vizuri na ujenzi huu kwa umakini mkubwa na kuijenga kwa kiwango kinachohitajika. Baada Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo machache, kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Susan Kunambi, mkuu wa wilaya ya Magharibi A, aje atoe maelezo machache yenye mnasaba na shughuli yetu hii leo hapa, na hatimaye akukaribishe wewe mgeni rasmi uhutubie hadhara hii ya wananchi waliofika hapa. Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Kunambi ambaye yuko hapa, najua kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, kaka yangu Amur Hamid, sijalikosea jina lako la Kiarabu. Mwenyekiti wa kina mama UWT oye! Anatosha hatoshi? Asanteni sana. Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Magharibi Kichama, mama yangu Zainab, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtoni, mbunge kijana, mbunge oye! Tumekosea hatukukosea? Hatujakosea namna hiyo, tusiendelee kukosea, tuchague watu ambao wataweza kweli kutuletea maendeleo. Ndugu yangu Abdullah Ghafur, hongera sana. Natambua vile vile uwepo wa viongozi mbalimbali, wakuwepo madiwani na masheha wa shehia ambao zimezunguka katika sehemu hii. Natambua vile vile uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa barabara Zanzibar, kaka yangu aliyekimbia huyo, alikuwepo kule kwetu kule, mstahiki meya, wakurugenzi mbalimbali wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, lakini na wizara nyingine ambao wamehudhuria katika hafla yetu hii, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ndugu wananchi wenzangu mliohudhuria katika hafla hii, ndugu wanahabari wa na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba niwasalimu vile vile kwa salama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama amepiga hajapiga?
Wewe ni kijana, mimi ni mama, ukinizingua tutazinguana.
Hapo sasa tena namna hiyo, mama oye! Ukimzingua wanachachawa huko. Asanteni sana. Nimeelewa kwa kweli eh? Awali yote naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametujalia uzima na afya njema. Leo hii tuko hapa katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 Ya Mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar katika sherehe yetu hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la barabara ambayo inaanzia Sharifumsa kupitia Mwanyanya hadi skuli ya Bububu ya urefu wa kilomita 3.8. Pili, ndugu wananchi wenzangu, naomba nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, dada yangu Rahma Kassim Ali, Katibu Mkuu kaka yangu Amur na watendaji wake wote kwa heshima kubwa ambayo wamenipa kunialika leo hii kuungana na wananchi wenzangu kwa mgeni rasmi katika ghafla hii. Nasema asanteni sana, cha kukulipeni sina, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni. Na tatu, naomba niwashukuru wananchi wenzangu nyote, kama ambavyo tumealikwa, shughuli ni watu, tunakushukuruni kwa dhati kwa kuitikia wito wetu huu na mwaliko wetu huu. Wallahi tunasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu inshallah atubariki sote tulioko hapa, lakini hata wale ambao wako majumbani walitamani kufika, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaruzuku hilo, basi inshallah Mwenyezi Mungu nao awape kila la kheri, wagonjwa awape takhfifu, na Mwenyezi Mungu anawahitaji basi inshallah Allah awasamehe, awalaze mahala pema, na sisi atujalie mwisho mwema. Ndugu wananchi wenzangu, mengi yamezungumzwa, lakini na mimi nitaomba nizungumze japo machache. Ndugu wananchi wenzangu, pamoja na wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii ambayo leo hii tumeweza kuizindua kwa kuweka jiwe la msingi ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi za viongozi wetu wakuu wa serikali, lakini vile vile ni ahadi ambayo inatokana na dira yetu ya maendeleo ya 2050 kwa maana Vision 2050, sera ya taifa ya usafiri ya National Transport Policy, mpango mkuu wa usafiri wa Zanzibar kwa maana Zanzibar Transport Master Plan, pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ilani yetu ya mwaka 2020 2025. Lengo la serikali tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kuwa barabara za Zanzibar zinajengwa kwa kiwango cha lami, pamoja na kuhakikisha barabara hizo zinakuwa katika hali nzuri muda wote kwa kuzifanyia matengenezo kadri hali inaporuhusu, lakini vile vile kadri ya uwezo napo inapokuwa inaruhusu. Ndugu wananchi wenzangu, kwa mujibu wa maelezo ya kitaalamu ambayo ametolewa hapa na katibu wetu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, kwamba ujenzi wa barabara hii unatekelezwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kupitia kwa mjenzi ambaye ni kampuni ya Mzalendo, maana kampuni ya wazawa ya Coastal Dredging Company Limited, ambapo fedha za ujenzi huu zimetolewa na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Kwenye barabara hii fedha zilizotumika hapa ni fedha ambayo serikali yetu imezitoa kwani tunasema mifukoni mwetu, na fedha hizi zimetokana na kodi ambayo sisi wananchi tunapenda maendeleo ya nchi yetu tunazichangia kati ya kodi mbalimbali. Kwa sote, maanake tuna kila sababu ya kujipongeza kuona kwamba sisi wananchi wa Zanzibar na hasa katika maeneo haya, basi sisi wenyewe ndio ambao tumechangia katika ujenzi wa barabara hii. Ndugu wananchi, nipende kuomba watendaji wa taasisi zote ambazo zinaratibu usimamizi wa ujenzi huu kuhakikisha kwamba fedha za ujenzi wa barabara hii zinapatikana kwa wakati ili ujenzi wa barabara hii uweze kukamilika katika muda uliopangwa. Lakini vile vile fedha hizi zisimamiwe ipasavyo na kwa makini ili lile lengo ambalo limekusudiwa liweze kufikiwa, na isiwe kwamba wananchi wametoa jasho lao alafu pesa hizi zinaenda kwenye mifuko ya watu wachache. Lakini katibu mkuu namwamini sana kaka yangu katika hili, yuko makini sana. Ndugu wananchi pamoja na wageni waalikwa, leo hii tumekusanyika hapa katika hafla hii muhimu kama ambavyo tumeeleza awali, katika maadhimisho ya shamra shamra za miaka 58 ya mapinduzi matukufu yetu ya Zanzibar ambayo yalitokezea mwaka 1964. Ujenzi wa barabara hii
Hatuna haja ya kumpigia magoti mtu yoyote ulimwenguni, yoyote, rafiki yetu tu. Hatuna bwana wa kumwamkia asubuhi. Tuliondoa mwezi 12 Januari, Mwezi 12 Januari tuliondoa bwana wa kusema good morning sir. Tangu mwezi 12 Januari. Sasa tumesalia good morning my friend.
Mapinduzi. Tukawa tunafurahia, basi vile vile tunamwombea dua mwasisi wetu huyu inshallah. Mwenyezi Mungu amsamehe huko aliko, amwongezee mwangaza katika kaburi lake na ampe kila lenye kheri huko aliko inshallah, na wale wote ambao wamechangia katika kufikia lengo la mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Ndugu wananchi wenzangu, ujenzi wa barabara hii ni kielezo tosha kwa malengo ya mapinduzi hayo ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar, ikiwemo ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Miaka ya nyuma hakukuwa na barabara ambayo imepita katika maeneo haya, na wananchi walikuwa wakipata changamoto kubwa, shida na kusababisha usumbufu kwa wananchi wanaishi katika maeneo haya, lakini hata na wale ambao wanatumia kwa kupita kwenda sehemu mbalimbali. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge, hili naye amelikiri kulizungumza, na hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya hili wameliweza kulizungumza, lakini tulioko hapa sote tutakuwa ni mashahidi katika hili, na tunakumbuka wenyewe kwamba hakukuwa na barabara ya lami, kulikuwa tuna vijia vidogo vidogo ambavyo gari kwa maana gari hasa haipiti, labda zipite zile gari za kule kwetu za kuokotea nazi, gari za ng'ombe, gari za punda, baiskeli na wale ambao wanapita kwa miguu na vile vyombo vya moto, hapo ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo uwepo barabara hii ni wazi kwamba italeta mageuzi makubwa ya kimaendeleo kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya kwa lengo la kufikia maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa urahisi zaidi, ikiwa ni sehemu ya yale matunda ambayo tunayasema matunda ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mapinduzi! Tuna kila sababu ndugu zangu ya kujifaharisha na kujiona kwamba zinapofika muda huu sote tunakuwa kifua mbele kwa kauli moja basi katika kushangilia matunda ya mapinduzi yetu haya matukufu. Ndugu wananchi wenzangu, kama tunavyofahamu kwamba ujenzi wa barabara ni moja kati ya kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi hapa Zanzibar, ambapo mbali na wananchi wanaozitumia barabara hizo kupunguziwa changamoto zao, lakini hata sekta mbalimbali zinapata urahisi wa kuweza kutekeleza majukumu yao ya kuwatumikia wananchi, kwa mfano kama sekta ya elimu, afya, maji, umeme na nyinginezo. Kwa sababu kuwepo kwa barabara hii itarahisisha miundombinu yote ambayo inataka kufikiwa na kufanywa na huduma, basi inakuwa ni njia ya rahisi sana. Lakini vile vile ujenzi wa barabara manake inakuwa ni sawa sana kusema ujenzi wa mtandao ambao unasaidia kutoa ajira kwa wananchi, kwa sababu vyombo mbalimbali vya usafiri zikiwemo bodaboda, daladala, bajaji na nyingine zote zinatumia barabara hizo katika kutoa huduma ya usafiri kwa wananchi, hali ambayo inasaidia kutoa ajira kwa madereva na wale ambao wana vyombo vya usafiri pamoja na wananchi mbalimbali kuweza kupata msaada wa huduma ambazo zinatolewa. Hivyo ujenzi wa barabara hizi ambayo leo hii tumeweka jiwe la msingi itachangia kiasi kikubwa katika kuimarisha hali za kiuchumi kwa wananchi wetu na taifa kwa ujumla wake. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, barabara hii ya Sharifmsa Mwanyanya hadi Skuli ya Bububu inapita katika maeneo ambayo wanaishi watu kama ambavyo wenzangu wameshazungumza na changamoto ambazo zinajitokeza. Tumeshuhudia namna ambavyo kwa majumba mengi ya wananchi yameshonana katika maeneo mengi ambapo watu aina mbalimbali watatumia barabara hii, wakiwemo wazee, watoto, watu wenye mahitaji maalumu na wengineo. Hivyo niombe kutumia fursa hii kuwaomba sana madereva wote, akiwa wa daladala, wa gari ya kawaida, wa bodaboda, wa bajaji, mradi dereva yoyote isipokuwa tu dereva ile gari za watoto, pia atakuwa hahusiki na hili. Tuombe sana basi kuhakikisha kwamba wanafuata alama za barabarani ambazo zitakuwa zimewekwa ili kuepusha majanga ambayo yanaweza kujitokeza katika barabara hii. Na vile vile nipende sana kuiomba Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha kwamba barabara hii inawekewa hizo alama ambazo tunazungumza, basi iwekewe alama hizo Lakini vile vile kuweka misingi ya kupitisha maji ya mvua. Mheshimiwa DC alizungumza vizuri sana pamoja na Mheshimiwa mbunge. Kwa niombe sana basi kwa wizara kuweka misingi ya kupitisha maji ya mvua. Wenyewe mnaita majina ya kitaalamu, mnalijua wenyewe drainage system, sijui na masuala mengine, ila mnalielewa vizuri, ili kuepusha athari ya kutuama maji barabarani na pia kuepusha maji haya kuingia katika nyumba za wananchi wetu, jambo ambalo litaleta athari kubwa na kufanya barabara hii isiweze kudumu kwa muda mrefu. Katibu niliukariri hapo alipokuwa akizungumza, alisema kwamba barabara na maji ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo maanake tukiachia kama tujaweka hiyo misingi, na maana tutarahisisha barabara yetu hii kudumu kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo napenda niliombe sana, na katika hili vile vile naomba niwaombe sana wataalamu wetu wa wizara, lakini hata na wale wote ambao wanasimamia barabara hizi, na nashukuru kwamba katibu mtendaji wa mfuko barabara yuko hapa, kwa najua wataalamu mmejipanga vizuri kwamba tutakapoweka misingi hiyo tuhakikishe kwamba yasiende kumwaga maji katika nyumba za wananchi, au sivyo? Kweli? Okay, nashukuru kwamba mbunge amekusemeni vizuri sana pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya wamesema vizuri. Kwa katika hili, kwa upande wa serikali tuhakikisha kwamba barabara hizi misingi ambayo itawekwa itaepusha masuala hayo yote, na hili wizara manake ni jambo lao kuweza kulisimamia, kuweza kuondokana na changamoto hii, lakini kuepusha wananchi wetu usumbufu aina yote, kwa sababu si lengo la serikali kuleta huduma baadaye huduma ile ikaleta changamoto kwa wananchi wetu.
Uhuru huondoa unyonge, huondoa dhuluma, huondoa shida na mengineyo mengi. Wenyewe wananchi muingie katika maofisi, muendeshe serikali yenu. Serikali haiwezi kuwa ya kinyang'anyiro. Serikali lazima iwe na macho.
Tumesikia hiyo? Serikali lazima iwe na macho, macho ambayo yanaondosha changamoto za wananchi wake, zikiwemo kuto kuingia maji katika majumba kutokana na ujenzi wa barabara ama jambo jingine lolote. Mapinduzi! Ndugu wananchi na wageni waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2025 kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi, ikiwemo kuimarisha miundombinu ya barabara mbalimbali za Unguja na Pemba. Kama ambavyo imesema hapa ni kwamba serikali ina mpango wa kujenga barabara za ndani kwa kiwango cha lami ambazo hazipungui kilomita 275. Ndivyo katibu? 275. Nipende kuambia Mheshimiwa mbunge hesabu hiyo nzuri. 275 barabara hizo zitajengwa kiwango cha lami, hizo barabara za ndani tu, ukiachia barabara zile kuu. Haya yote jamani, tunasema kwamba ndio yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa akituambia yajayo yajayo ni matupu na anafurahisha. Nadhani tumeweza kuyaona, au sivyo? Yajayo yajayo ni neema tupu na yanafurahisha. Dokta Mwinyi oye! Jamani, yanafurahisha yanokuja, maana tunayaona barabara ndo hizi, lakini huko skuli, vituo vya afya vimeanza ujenzi. Mungu atupe nini jamani, eh? Atuendelee kutudumisha kuendelea kuwa na CCM. Haya yote ni matunda ambayo CCM inaweza kuyasimamia. CCM oye! Kwa barabara hii ambayo leo hii tumewekea jiwe la msingi ni miongoni mwa hizo barabara ambazo serikali yetu imeanza ujenzi mbali ya hizo ambazo tumezitaja. Na barabara hii itakapokamilika katika kipindi kifupi kijacho, kitaufanya mkoa wa Mjini Magharibi kupiga hatua kubwa kimaendeleo, hasa kwa upande wa miundombinu ya barabara. Ni matumaini yangu kuwa barabara hii itakapokamilika pia itaimarisha sekta ya biashara katika maeneo haya, lakini hasa kina mama nao tutafaidika na uwepo wa barabara hii ili itusaidie katika zile kufanya huduma zetu na kazi zetu mbalimbali za kujipatia kipato. Kwa barabara ambazo zimebakia na hazijajengwa kwa Unguja na Pemba, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mipango madhubuti ya kuzijenga barabara hizo kwa barabara za ndani kama ambavyo nimezungumza. Hivyo wananchi wa maeneo mbalimbali, ni wakuombeni tuendelee kuwa na moyo wa subra, kwani yajayo Yanafurahisha sana. Asanteni sana. Ndugu wananchi, naomba ieleweke kwamba maendeleo yote yanahitaji kuwepo kwa amani, umoja na mshikamano. Hivyo amani na mshikamano wa kitaifa uliopo miongoni mwa Wazanzibari tunapaswa kudumisha kwa herufi kubwa. Naomba niseme tena wananchi wenzangu, umoja, mshikamano, amani iliyopo tunapaswa kuidumisha kwa herufi kubwa. Mshikamano ambao tunao Zanzibar wa kitaifa tumejiwekea wenyewe vizuri, tunapaswa kudumisha ili kuendelea kufikia maendeleo ambayo tunayatarajia katika nchi yetu kwa manufaa yetu sisi na vizazi vijavyo. Aidha, nipende kuwakumbusha wananchi wenzangu kwamba katika mwaka huu ambao tumeshaingia wa mwaka huu 2022, ifikapo mwezi wa Septemba insha Allah tutakuwa tuna zoezi la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Tukiwa tunaimarisha miundombinu ya nchi yetu, tunaleta maendeleo katika nchi yetu, basi tutakuwa tuna zoezi hilo la sensa. Na niombe sana wananchi wenzangu kwa umoja wetu wa kushirikiana, tushirikiane na serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika maandalizi, lakini siku ikifika basi tukubali tujitokeze katika kuhesabiwa, na ili tukikubali kuhesabiwa, takwimu ambazo zitapatikana katika sensa hiyo zitasaidia sana katika kupanga mipango ya nchi yetu kwa maendeleo ya wananchi ambao ndio sisi na taifa letu kwa ujumla wake. Ndugu wananchi wenzangu, napenda vile vile kuipongeza kwa mara nyingine tena Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na watendaji wake wote kwa kuendelea kusimamia ujenzi wa barabara mbalimbali ikiwemo barabara hii ambayo leo hii tumeiwekea jiwe la msingi. Lakini vile vile nisiwe mdogo wa shukurani kwa kuto kuishukuru kampuni ambayo inatujengea barabara yetu hii, kampuni ya Coastal Dredging Company Limited ambayo ni ya wazawa, kwa kuendelea kujenga barabara hii kwa makini mkubwa, na naomba kuhakikishe kwamba barabara hii inakamilika kwa wakati uliopangwa na kwa kiwango ambacho tumekiridhia na tumekubaliana. Vile vile naomba nitoe pongezi zangu za pekee, na hizi napenda kuzitoa kwa niaba ya serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wananchi wetu wote pamoja na masheha wa shehia ambazo barabara hii imepita kwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi chote tokea kuanza kwa ujenzi wa barabara hii hadi hatua hii tuliyofikia sasa. Tunaomba wananchi muendelee kutoa ushirikiano kila pale ambapo unahitajika ili kufanikisha ujenzi wa barabara zetu. Lakini niseme tena kwa niaba ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunapenda kuwashukuru wananchi wa shehia hizi kwa kujitoa kwao, kujikubalisha kwao na kufanya uzalendo wa hali ya juu, kukubali kwa ridhaa zao kuwa ni sehemu ya kuchangia gharama ya barabara hizi, kwa kukubali kutoa sehemu ya nyumba zao, kuruhusu vipande vyao kuondolewa na barabara hii iweze kupita bila ya kudai fidia ya aina yoyote. Kwa hili serikali tunasema wananchi, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu inshallah akubarikini kila lenye kheri na nyinyi. Mmetuonesha ujasiri na uzalendo wa hali ya juu kwa kujitoa kwenu. Na katika hili, kama ambavyo tumesema kwamba serikali inataka kujenga barabara nyingine kilomita isipungua 275, tuwaombe wananchi wote wa Zanzibar kuiga mfano wa wananchi wa shehia hizi za Kwanyanya, Bububu, Sharifumsa, kama ambavyo wao wamekubali na wameridhia kutoa sehemu ya mali zao, wakaridhia kupita barabara, basi tuombe na wananchi wa maeneo mengine na wao wakubali jambo kama hili ili kuisaidia serikali yetu kufanya maendeleo kwa njia ya haraka na vile vile kupunguza gharama za miradi hiyo ambayo tunataka kuifanya. Naamini wananchi wenzangu tutaelewana sana, au sivyo? Mwanyanya oye! Sharifumsa oye!
Na amani ndiyo ngao yetu sote. Tupo hapa kwa sababu ya amani. Sasa wenda wazimu mkiwajibu Nyinyi mtaka kwenda wazimu.
Komando oye! Allah mzidishie afya njema. Ndugu wananchi wenzangu, naomba vile vile kutoa wito kwenu wananchi wa Zanzibar kwa ujumla wake kuacha kujenga katika maeneo ya hifadhi ya barabara, wenyewe tunaita ni road reserve. Tunakuombeni sana kuacha kujenga katika hizo hifadhi za barabara. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria zetu za Zanzibar, na kuto kujenga katika hifadhi ya barabara kutasaidia sana katika kuepusha mtu kuja kudai kwamba ameondolewa ama ameambiwa aondoe kile ambacho amekiweka. Ukijenga ama nyumba, banda la biashara, madamu uko katika hifadhi ya barabara, basi uhakikishe kwamba sisi tutapita tuna budoza letu bila wasiwasi wote. Kwa hiyo nikuombeni sana tuachane na mambo kama haya, na kwa pamoja wetu basi tuendelee kutii sheria bila ya shuruti. Kutii sheria oye! Na mimi tunaweza eh? Kabla ya kumalizia, naomba nitoe shukrani tena zangu za dhati kwa wananchi wenzangu wote ambao wamehudhuria katika ghafla hii, kwa wizara, kwa kampuni na kwa watendaji wote. Lakini vile vile napenda sana kuwashukuru sana msoma Quran ambaye ametuanzia kwa kutuombea dua, inshallah Allah ibariki na itakabali dua ile ambayo imeombwa, na hiyo ni faraja kwetu sote tuliopo hapa. Lakini vile vile napenda sana kuwashukuru wasoma utenzi ndugu zangu wale wawili, sambamba na kuwashukuru wasanii wa ngoma ya Kibati kutoka kule Kiwengwa. Kibati hoye! Ngoma mmepata eh? Na sherehe mmepata eh? Na vijana mtanunua eh? Hongereni sana kwa kweli, mko vizuri, asanteni sana, na mimi nawapenda, asanteni sana. Ndugu wananchi na ndugu wageni waalikwa, naomba nimalizie kwa kusema lile ambalo limetuleta hapa katika ghafla yetu hii ya leo. Naomba nitangaze rasmi kwamba leo hii tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tumeweka rasmi jiwe la msingi katika barabara yetu hii ambayo inaanzia Sharifumsa kupitia Mwanyanya hadi skuli ya Bububu yenye urefu wa kilomita 3.8. Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali kama noma kikikuchoma. CCM oye! Nakushukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.